Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, kwa mara nyingine tena ni mimi msimulizi wako, mhubiri wako, kiatu chako, mhubiri maarufu Tanzania na nje ya nchi, Sheikh Mwaipopo. Leo napenda nizungumzie maradhi mbalimbali kama kawaida yetu, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe na sunna za Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Ni sahihi kabisa maneno haya. Vitu hivyo viwili havina tiba, popote duniani utakufa, hata anayekutibu atakufa. Watu wengi sana wana maradhi ya kishirikina na maradhi ambayo si ya kishirikina. Leo nitajikita nafasi mbili, na naomba usikilize, na nikutake ndugu yangu, kitu kama ukijui. Waswahili wanasema kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Acha tukaa kimya, usipende kupinga vitu ambavyo huvijui. Na tujitahidi sana Waislamu na hata msiokuwa Waislamu kuongeza IQ, yani uwezo wetu kuupanua, tuwe na uwezo mpana sana wa kufikiri. Mtu unapomwambia kitu fulani kinapona, anakuambia hiki kweli wazungu wameshindwa, wewe utaweza? Kwani mzungu ni nani mbele ya Mungu? Mimi sifanyi mambo kwa kuangalia mzungu. Mzungu ni nani? Mimi nafanya mambo kwa kuangalia Qur'ani yangu hii na mtume wangu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, ndio nimwangalia. Siangalii mzungu. Mzungu nani? Sasa naomba mnisikilize, watu wanaosumbuliwa na figo, watu wanaosumbuliwa na matatizo ya kansa, watu wanaosumbuliwa na sukari, watu wanaosumbuliwa na moyo mpana, watu wanaosumbuliwa na presha iliyoshindikana, kansa, figo zimefeli. Shekhe, na hapa tena kwa Mungu aliumba mbingu na ardhi bila nguzo, haya maradhi uhakika wa kupona upo. Mtu wa kansa na mtu wa figo, nikikupa hii dawa tena kwa kukuthibitisha unapona, kawaida yangu mimi usile dawa za hospitali, wala sikufichi, sikwambii kula hii na ya usile. Na naomba nikueleze ukweli, tatizo kubwa hapa kuna ubishi. Yaani mtu anapofikiria kwa sababu ameenda kwa waganga wengi, naposema waganga sio washirikina, watu wajue hata lugha. Mganga ni tabibu, mshirikina ni mtu anayefanya vitu ambavyo Mungu hakuviridhia. Sasa mtu ametembea kwa waganga wengi hakupona, anakwambia nimetupa hela sana, sasa sijui nashindwa kumwamini mtu. Kama muamini mtu kaa ufe. Hata mimi nasema nitakufa, lakini tunachosema tunaondoa yale mateso. Hata kama kansa yako ina kidonda, mimi naweka dawa kwenye kidonda na nakupa dawa unakunywa. Kwanza hata kama yani mradi tu mtu wa kansa na mtu wa figo ana uwezo wa kula chakula kikaingia tumboni, basi huyo niachie mimi. Madam ana uwezo wa kunywa kitu au kula kikaingia tumboni, niachie. Akila tu siku ya kwanza na siku ya pili, wallahi utamwona anabadilika. Mtu wa kansa anasimama, anaanza kukaa na kutembea. Na kwenda kuivuruga ile figo, naisafisha na irudisha, inarudi mpya kama kijana. Huu ni muujiza wa hii Qur'ani Mungu ametupa. Ni kitabu kisichokuwa na haki. Nyinyi si mmezaliwa katika dini, mnachezea kitabu. Nyinyi Waislamu wengi, baadhi, sio wote, naomba mnisamehe, sababu wako wote wanatoa tiba katika kwa kutumia kitabu. Sasa baadhi ya Waislamu wengi wanasoma tu Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, basi anajua kusoma, anajua huyo, akitafsiri basi msomi. Sio usomi. Hii Qur'ani iogope, wewe hujui, usiyekuwa Muislamu. Njooni tukupeni huduma za kimungu. Nikikupa hiyo dawa ndani ya siku mbili utaona mwili unabadilika, na matumizi yake ni siku 21. Wallahi bilahi unabadilika. Lakini napokupa dawa hii, lazima mtu wa kansa lazima akubali masharti.
Na gharama lazima ukubali, sababu watu wengi anatoa mahela mengi sana hospitalini, lakini akija kwako ukimwambia pesa kidogo anachukia. Mnataka pesa tu. Mmoja kanipigia simu juzi, yeye anataka dawa ya vidonda vya tumbo. Nimempa gharama, anasema hela yote hiyo. Mimi nilikuwa na shilingi 15,000 tu. Nikamwambia kanunue 15,000. Zipo msikitini, nimetumia sana hizo dawa za 15,000. Nikamwambia kama ni dawa mbona umetumia sana hujapona? Katumia dawa sana za 15,000 15 karibuni miaka 4. Sasa wewe piga hesabu 15 ametumia miaka 4 ni milioni ngapi? Lakini hajapona. Lakini kwa roho yake ilivyokuwa mbaya na ufisadi umejaa katika nafsi na yale maradhi yamemvuruga uwezo wa kufikiri, bado anakuambia na wewe uuze umpe dawa ya shilingi 15,000. Kumbe ajui ili iwe dawa lazima iwe na matirio madhubuti, na kupata matirio wallahi ni gharama kubwa mno. Yaani sawa na wewe una dola 20,000, 1,000 unakwenda showroom kutafuta Mercedes Benz tena 6 door au X5 BMW, utaipata vipi? Kaongeze mzigo wa fedha, panda gari ya kifahari ili uendelee kuwa uwe katika gari yako comfortable. Ndivyo katika maradhi. Hivi kwa akili yako mtu anayetibiwa malaria na mtu anayetibiwa kansa gharama itakuwa sawa? La msingi unatakiwa utuulize, si matabibu, mashehe, mcheni Mungu, mnachokifanya ni kweli? Nikikuthibitishia ni kweli, basi njoo nikutibu. Tanguliza tu kwamba mche Mungu, na lazima tuwe na imani madhubuti kama waja wa Mwenyezi Mungu, kwake tutarejea. Haingii akilini mtu anakuambia mzungu kashindwa, utashindwa. Mzungu ana maarifa kuliko mtume. Haiwezekani. Haya ni maneno ya kijahili ya kufeli, na mtu anapofikiri akili yake inapoishia yeye na mwenzake ndipo inapoishia. Hamna. Inapoishia ya kwako ni hatua mbili, wenzako wanakwenda mpaka kilomita 100. Ni sawa na mtu namkuta aliwahi kuolewa na mwanaume, mtoto wa kike akateswa na yule mwanaume mlevi, mwanaume mzinifu, amsamini mkewe. Alafu mwanamke yule akaachika akachumbiwa na mwanaume mwingine. Mwanamke anasemaje? Mwanamke mjinga anasema vipi? Unajua, mimi siolewi tena, nimeshakataa habari za wanaume, sitaki kabisa, wanaume washenzi sana. Kumbe mshenzi ni wewe mwanamke. Uwezo ukaita wanaume kuwa washenzi. Yaani unafikiri akili za mmeo zilivyokuwa zimekamatwa kwenye kikombe, ndio nafikiri akili za wanaume wote ni mbovu kama za mumeo aliyekuacha? Au ni sawa na mwanamke aliyekuwa mwanaume ameoa mwanamke mshenzi, kampitia tu kahaba huko barabarani, kavaa baibui, akafikiri ni mwanamke, kabeba ndani mwanamke, kumbe kahaba mlevi, wakaachana. Mwanaume anasema wallahi mimi siowi tena. Wewe uone kwamba huna akili. Ina maana wanawake wote ni washenzi kama yule mkeo ulikuwa naye? Usiseme maneno hayo. Lazima uwe na mipaka ya maneno, namna ya kusema. Na napokupa hii dawa ya kansa au figo, kuna vitu fulani lazima nikwambie hivyo vitu usivitumie. Mfano, mtu unampa dawa hii ya kansa, unabeba na vitu vya mafuta usile, nyama za aina hii na hii usile, tumia kwanza chakula hiki na hiki. Baada ukipona utaendelea kula. Mtu hataki. Sasa unategemea unataka kupona au unataka nini? Sababu hata hiyo ibada tunayofanya msikitini lazima kuna masharti, lazima utawadhe, uwe una udhu, uelekee kibla, usimame vizuri kwenye safu, umtamke Mwenyezi Mungu, muhimidi Allah, useme Allahu Akbar, Mungu mkubwa, na usome Suratul Fatiha kwa lugha ya Kiarabu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka. Yani uisome. Baadaye mwishoni ndio unasema sabihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawwa, unasoma. Sasa uwezo ukatoka tu from nowhere sana sali Allahu Akbar, basi umesimama tu. Hiyo sio sala. Kwa hiyo hata tiba ina utaratibu wake. Kwa hiyo watu wanaosumbuliwa figo, moyo mpana, mtu mwenye kansa, mtu mwenye tatizo la pressure, high blood pressure, mtu mwenye tatizo ya sukari, mtu mwenye tatizo la kupungukiwa nguvu za kiume kutokana na maradhi haya. Sasa maradhi haya yanaua mpaka nguvu za kiume. Na kuna mtu mwingine amefanya masturbation kwenye ujana. Nguvu za kiume na maana mishipa ile inayopita kwenye uume imefeli, imekuwa laini, haiwezi kuhimili kusimama ili uume wako usimame vizuri. Samahani kwa kutumia maneno na vigezo, sina maana ya kufanya matusi. Nataka watu waelewe ni darsa. Sasa ninakupa dawa inaenda kuzibua ile milija yote iliyoziba. Uume wako unasimama barabara.
Na niwaambie kila siku anasema hakuna dawa ya nguvu za kiume, hakuna, ila kuna dawa ya kuondoa tatizo linalosababisha wewe ushindwe kufanya tendo la ndoa. Sasa nakupa hiyo dawa na usafisha mwili, na ile dawa itasambaa mwili mzima, itakwenda kuzibua mishipa yote ya ume na utakuwa safi, utafanya tendo la ndoa. Naomba ulielewe hilo. Kwa hiyo watu wenye maradhi haya, namba yetu ya WhatsApp iko hapo. Duniani kokote tunatuma dawa kwa DHL. Kama utahitaji kuja, njoo. Kama mwenyewe unaweza ukamsimamia mgonjwa wako au akajisimamia akafuata masharti na matumizi ya dawa kwa muda nitakaompangia, wallahi nakwambia Sheikh, unapona. Mimi nipo, Mwaipopo nipo. Maradhi ya pili ni watu wenye maradhi ya kijini ambayo yanatokana na ushirikina, na washirikina wamekuwa ni wengi. Maradhi haya dalili zake kwanza ni mtu kulala usiku anaota tendo la ndoa. Mtu analala usiku anaota ndoto za kutisha, akiwa kwa kawaida kama hivi nilivyokaa mimi, maumivu makali ya kichwa, anasikia vitu kama vinatembea mwilini, maumivu makali ya mgongo, kiuno, kupungukiwa nuru ya macho, kupata mikosi hapa na pale, kutafuta pesa bila kupata na kupata pesa haikai, kuto kuzaa watoto, ukizaa na kufa, mwanamke kuto kusikia hamu ya tendo la ndoa na kulichukia, unapoingiliwa na mumeo kusikia maumivu makali kwenye sehemu za siri, kuwa na hasira sana na magomvi ya hapa na pale, wewe na mkeo na familia yako. Hayo yanatokana na ushirikina na ni maradhi ya kichawi na ni mashetani. Na Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, Sulemani akukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi ni fitna, uchawi ni kazi ya shetani, uchawi unaleta faraka baina ya mtu na mtu mpaka familia. Kama una viashirio hivi, nipigie simu yangu ya WhatsApp, mimi nitakusaidia, nitakutumia package ya dawa zilizokuwa na ubora kabisa, popote ulipo tutakufikishia. Nafikiri mnanielewa Sheikh Mwaipopo. Ila kama hutaki, na kuruhusu ukae kimya, sio lazima uchangie. Lakini kama unaona yeye yanawezekana, kwa Mungu hakuna dogo, njoo. Mungu amesema niombeni nitakupeni. Tunamuomba Mungu sisi, na anatuonesha vitu vingi katika dini yake. Na Biblia Yesu anasema tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa. Na uchawi umezungumzwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia, katika vitabu vyote umeelezwa kwa ukamilifu kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, acha kukata tamaa, acha kudhoofisha watu, acha kudanganya watu usiyekuwa Muislamu. Sikiliza vitu ambavyo tunavyovieleza. Narudia, namba yangu ya WhatsApp iko hapo. Ukiwa na maradhi yetu, tumesema figo, una kansa, una pressure, una vidonda vya tumbo. Shekhe, kuna watu wengine ukitaja kwamba wangekuwa matajiri mabilionea. Tiba sio biashara. Tiba sio biashara, na kuna watu wanaugua maradhi ni maskini. Sasa mtu anakupa pesa kutokana na umaskini wake. Sasa unataka umwache mtu afe kwa sababu ya pesa? Alafu tuache yale mawazo ya kitoto. Tuache mawazo ya kitoto. Kuna watu Waislamu, sisi ni jopo, sifikiri ni mimi. Hili ni jopo la wataalamu wanaoweza kufanya research kwa kutumia Qur'ani na kutumia Sunna na kutumia miti asilia, miti asili au miti shamba. Moto humo tunazama. Miti asili tuna uwezo mkubwa sana. Mwanamke ambaye hazai, ukajikatia tamaa ukajiita wewe ni tasa, tupigie simu. Kama uko nje ya nchi kwa WhatsApp, kama uko ndani ya nchi ipige kwa kawaida hiyo 0756, hiyo hapo iko kwenye WhatsApp. Ipige. Tutapokea muda wowote. Na naomba unapopiga simu uwe katika maandalizi. Huwa hatupendi usumbufu. Mtu anakupigia kwa basi, ngoja nijiandae baada ya mwezi. Subiri huo mwezi wako ukifika umeshajiandaa tupigie simu. Ni sawa na mtu kupeleka mgonjwa hospitali alafu huna uwezo wote wa kumtibisha. Sasa nilikuja tu kuongea na wewe daktari, nikipata pesa nitakuja. Utakuwa mtu wa ajabu. Gharama haiepukiki, ni kitu cha lazima. Nieleze tu kweli, tusitumie dini kwa kudanganya watu. Gharama haiepukiki ni jambo la lazima. Katika maradhi na matatizo kama haya, gharama ni kitu cha lazima sana. Kwa mimi niwatakieni maisha mema, kaka zangu, dada zangu, na Mungu awaponye. Na wote mnaosikiliza kipindi hiki, Mungu awaponye.
Na inshallah mtapona, msikate tamaa. Kama Mungu alimponya Ayubu, Ayubu ile ilikuwa ni kansa, kwa sababu anasema alioza mwili wote. Wewe kwa nini usipone? Kama Mungu alimnusuru Musa dhidi ya Firauni ambaye ni Farao, kwa nini wewe Mungu asikunusuru? Kama Mungu alimnusuru Nabii Yunus kwenye tumbo la nyangumi, wewe kwa nini asikunusuru? Kama Mungu alimnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtoka Maka kumpeleka Madina, wewe kwa nini Mungu asikunusuru? Mungu kamnusuru Musa alayhi salatu wasallam, kamtoa Afrika Misri, kampeleka Madian kwa mzee Shuaibu, na kamrejesha tena kuja kupambana na utawala wa kidhalimu. Kwa nini wewe Mungu asikunusuru? Hebu tubebeni imani na yakini, tuache ubabaifu, tubebe yakini na imani. Kama Mungu anatoa mapesa kwa waja wema na wabaya, anawapa, kwa nini wewe Mungu asikuangalie? Mungu watizame waja wako kwa jicho la huruma, ushushe malaika wako, wajalie waja wote wema na wabaya. Mungu uwape nafuu ya maisha, nafuu ya maradhi, uwasafishe miili yao Mwenyezi Mungu kwa kutumia tiba yako tunayoitumia na uibariki, kwa sababu wewe Mungu ndiye mwenye kujua ya siri na ya dhahiri. Na wewe Mungu hutoi kwa ajili ya dini wala rangi. Mungu unampa mtu yote unamtaka. Mungu hutoi kwa ajili ya kabila wala ucha Mungu wa mtu. Mungu unatoa kwa yote unamtaka. Wachague unaowataka Mungu uwape dawa hii waponye, na wale ambao umeona kuwa ni kadari maradhi yao ndio yanatokana na umauti wao, wape Mungu uondoshe maumivu yaliyo katika miili zao. Lakini swala la kufa sote tunakiri ya Rabbi, tutakufa. Hakuna atakayebaki katika dunia hii. Sote tutapita, wote tutapita. Ufalme ni wako wewe Mwenyezi Mungu, na wewe ndio utakayebaki, na wewe ndio wa milele, huna mwanzo wala huna mwisho. Ufalme wako ni wa milele, tutakuisha wote. Na itakapofika siku ya Kiyama, siku ya kisimamo, Mungu utauliza wako wapi wafalme? Dunia itakuwa kimya. Wako wapi watoto wa wafalme? Dunia itakuwa kimya.